Kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti wa vijana taifa, nafasi itakayoniwezesha kuwaongoza vijana kuimarisha zaidi chama chetu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kama wote tunavyofahamu. Lakini pia kuwaongoza vijana wenzangu katika vuguvugu la kupigania ukatili unaofanywa na serikali hii kwa raia wake. Kimsingi, ziko sababu zinazonifanya kuamini kuwa ngome yetu hii ya vijana inahitaji mwenyekiti shupavu, jasiri na mwenye uelewa wa changamoto za ngome yetu. Tangu kuasisiwa kwa chama chetu mwaka 2014, nilipata nafasi ya kuhudumu kama mwenyekiti wa ngome ya vijana kwenye jimbo la Muhambwe, nafasi ambayo nimehudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia tarehe 5 tulipopata usajili wa kudumu mwezi wa 5 2014 mpaka mwaka 2015, na baadaye kwenye uchaguzi wa chama kwenye uchaguzi wa chama wa mwaka 2015 nilichaguliwa na vijana wenzangu wa Kigoma kwa imani kubwa ya kuhudumu kama katibu wao wa vijana, nafasi ninayoihudumu kwa weledi mkubwa mkubwa mpaka sasa. Baada ya tafakuri ya kina na kushauriana na wanasiasa wakongwe kwenye siasa za mageuzi, nimejiridhisha kuwa ni muda muafaka sasa wa kuchukua majukumu makubwa ya chama taifa, kuiongoza ngome yetu yenye changamoto nyingi, huku nikijua nabeba jukumu hili nyakati ambazo kama nchi tupo kwenye tishio la demokrasia yetu kubakwa na watawala, kama ambavyo tumekuwa tukisikia matamko mbalimbali kutoka kwa viongozi wa serikali, wabunge na baadhi ya viongozi kutoka kwenye chama tawala. Toka serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, kumekuwa na tishio la demokrasia kwenye nchi yetu. Ni ukweli usiopingika. Katiba inaelekeza na imesema wazi kwamba nchi yetu inaundwa katika misingi ya demokrasia, lakini Rais Magufuli amekuwa akizuia mikutano ya vyama vya siasa, hata ile ya ndani. Mara kadhaa vyama, hususan chama chetu cha ACT Wazalendo, tumekuwa tukijaribu kufanya vikao vya ndani tukizuiliwa, na hata mbunge wetu wa ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe jimboni kwake amekuwa akizuiliwa mara kadhaa kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo ninachukua jukumu hili nikitambua kabisa tupo katika kipindi ambacho tunahitaji kuipigania demokrasia kuliko wakati mwingine wowote. Mimi Masabo leo mbele yenu ninaueleza umma, endapo nitapata nafasi ya kuteuliwa kuwa mgombea, niko tayari kubeba jukumu hilo kwa moyo wangu wote. Narudia, mimi Masabo endapo leo mbele yenu ninaueleza umma wa Tanzania, endapo nitapata nafasi ya kuteuliwa na chama changu kuwa mgombea kwenye nafasi ya wenyekiti wa vijana wa chama cha ACT Wazalendo Taifa, niko tayari kulibeba jukumu hilo kwa moyo wangu wote. Yapo mambo yamenisukuma leo kujitokeza mbele ya umma wa Tanzania na kueleza azma yangu hii kama ninavyokueleza kwa kifupi hapo chini. Kama ambavyo wasimamizi wa uchaguzi wameeleza, mimi sio mgombea wa kwanza kugombea nafasi hii. Nafasi hii kuna vijana wengine makini wamejitokeza, wamegombea na wao wanasubiri kuteuliwa kama mimi, na kila mmoja kati yetu ukimuuliza atakuwa na vipaumbele vyake na sababu zilizomsukuma yeye kuchukua fomu hii kama ambavyo nimefanya mimi. Kwa mimi sababu zinazonisukuma mojawapo ni kudorora kwa hali ya demokrasia nchini.
Nchi yetu tangu kuasisiwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, demokrasia iliendelea kushamiri nchini mpaka pale serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli ilivyoingia madarakani mwaka 2015. Wote tunafahamu sisi kule Kigoma kuna wazee wetu ambao wamejitoa na mpaka leo wanaendelea kupigania siasa za mageuzi. Wengine wameshatangulia mbele za haki, Mungu awarehemu, kama kina marehemu Mzee Menge. Tulikuwa nao toka tuko chama hicho na walikuwa wakisimamia haki toka mfumo wa vyama vingi uanzishwe mwaka 1992. Lakini hata sasa tuna wazee kule Kigoma. Mimi na mzee wangu anaitwa Alhaji Jafari Kasisiko, amekuwa ni one among the pioneers wa kupigania demokrasia kwenye nchi yetu, na kuna mara kadhaa wamefungwa, wamepoteza vitu vyao, wamewekeza muda wao kuhakikisha demokrasia inadumu kwenye nchi yetu. Kwa mimi kama kijana, baada ya miaka zaidi ya 20 ya uwepo wa demokrasia kwenye nchi yetu, leo tunashuhudia serikali ya awamu ya tano ikiwa na dhamira ya kumaliza demokrasia kwenye nchi yetu. Sio siri tena. Tumewasikia baadhi ya viongozi wa chama, wa serikali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na rais mwenyewe. Kwa hili sio siri. Kwa hiyo sisi kama vijana tuna wajibu wa kuhakikisha hali ya demokrasia kwenye nchi yetu inaendelea kuwa imara kama ilivyoasisiwa na wazee waliotutangulia. Kuna wazee wangu kule Kibondo wamepoteza vitu vingi sana, vingi sana, wakiwekeza muda wao kwenye ujenzi wa siasa za mageuzi. Wengi ni mashahidi wa namna ambavyo serikali hii imepora haki ya demokrasia ya vyama vya upinzani, ikiwa chama cha ACT Wazalendo. Sisi ACT Wazalendo ndiyo chama pekee ambacho kilipata tishio la kufutwa na msajili, kinyume kabisa na taratibu na sheria za nchi. Lakini kwa vile watawala hawataki, watawala hawapendi kuona demokrasia ikistawi ndani ya nchi yetu, hawakuona haya wala soni kutishia kuifuta ACT Wazalendo. Lakini pia mnakumbuka sisi, historia nayo itukumbuke kwamba sisi ndiyo chama pekee cha upinzani ambacho kamati kuu ya chama chake iliitwa polisi Oysterbay ikahojiwe. Ni kwa mara ya kwanza kamati kuu ya chama cha siasa inaitwa. Kamati kuu ni chombo kikubwa cha sana cha maamuzi kwenye chama cha siasa, lakini polisi walidiriki kutaka kuita kamati kuu kuihoji. Kwa hiyo sio siri, serikali hii imepora haki ya demokrasia ya vyama vingi hususan vya upinzani ikiwemo chama chetu cha ACT Wazalendo. Mnakumbuka dhuluma ya uchaguzi wa serikali za mitaa, wote ni mashahidi, mnafahamu serikali za mitaa. CCM pamoja na kufanya biashara ya kununua madiwani na wabunge kuanzia mwaka 2017 walitegemea vyama vya upinzani havitakuwa na wagombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tukawa surprise, tukawa na wagombea kuliko hata wao walivyotazamia. Mimi kwenye mkoa wangu wa Kigoma nimeshiriki operation ya kwenda kuhakikisha tunakuwa na wagombea kwenye vijiji vyote 500 306 vinavyopatikana ndani ya mkoa wa Kigoma, majimbo 8, vijiji 306 vyote. Cha kushangaza, anatokea mtu mmoja, ni mambo ya ajabu kabisa. Mtu mmoja anasema wagombea hawana sifa ya kuwa wagombea, na ni aibu. Toka tumeanza kuwa na mfumo wa vyama vingi, siku zote mimi wa chama A, labda mimi nagombea kupitia ACT Wazalendo, mwingine anagombea kupitia labda Chadema, mwingine anagombea kupitia CCM. Ni mgombea wa chama A aniwekee mimi pingamizi mgombea wa chama B kwamba sijui kusoma na kuandika. Mtendaji wa kijiji anakuwa ni refa. Tunarudi pale pale kwenye mahitaji ya Tume Huru ya Uchaguzi, nitaeleza hapo baadaye. Lakini awamu hii tumeona watendaji wa vijiji wakishirikiana na ma DSOs, District Security Officers wa wilaya, kwa mfano kwenye wilaya yetu ya Kibondo, wameongoza kuhakikisha hakuna wagombea wa chama cha ACT Wazalendo wanaopitishwa. Mnatambua namna ambavyo kumekuwa na zuio Na kunakuwa na kashikashi kufanya mikutano, wakati mwingine hata vikao vya ndani huingiliwa na mitutu ya bunduki. Sisi mwaka 2016, 2017 kupitia kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe ambaye pia ni mbunge, huwa tunafanya tunaita mapitio ya bajeti ya kila mwaka. Lakini sisi serikali ya Rais Magufuli kwa kutumia jeshi la polisi wamekuwa mara kadhaa wakizuia makongamano, aidha kwa kwenda kumtisha mwenye hoteli, ukumbi ambao tunakuwa tumechukua tukitaka kwenda kufanya makongamano, au tukitaka kufanyia hapa ofisini wanakuja kuzingira eneo letu. Haya mambo hayakuwepo huko nyuma. Toka Rais Magufuli ameingia madarakani mwaka 2015 tumeanza kuona haya yote. Kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe ana kauli yake, naomba kuinukuu: uzalendo ni kwa taifa lako na si kwa serikali iliyoko madarakani. Naomba kurudia. Uzalendo ni kwa taifa lako, si serikali iliyoko madarakani. Tunajua kuna vijana wengi wametekwa kwa kuikosoa serikali. Tunajua vijana wengi wameumizwa kwa kuikosoa serikali. Uzalendo kwa vijana ni kwa taifa lao na sio serikali iliyoko madarakani. Jambo lingine nani asiyejua kuwa vijana wanakamatwa hovyo, watu wanabambikiziwa kesi, wengine wanashikiliwa magereza bila ushahidi wa makosa yao ama ushahidi kucheleweshwa makusudi. Waandishi wa habari, nyie ni mashuhuda, tasnia yenu imebanwa kweli kweli, huku waandishi wenzenu wakitekwa na kupotezwa chini ya serikali hii, na wengine kushikiliwa na bado hakuna majibu. Wote tunafahamu kwamba Eric Kabendera mpaka leo yuko Segerea akituhumiwa na makosa ambayo kimsingi alikuwa akitimiza wajibu wake wa kazi kama mwandishi wa habari. Kwa hiyo haya yote yanahitaji kupata mwenyekiti wa vijana ambaye ataweza kuya address kwa mapana yake. Mimi leo sitazungumza kila kitu, lakini tukipata nafasi ya kufika kwa wajumbe tutazungumza na watatuelewa na watatuamini. Jambo lingine ni uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Lakini pia niliseme hivi, tume huru ya uchaguzi sio matakwa ya watawala. Yaani sio CCM siku wakijisikia kutupa tume ndio watupe. Tume huru ya uchaguzi ni matakwa ya wananchi. Wananchi ndio wanaotaka katiba. Kwa ndani ya katiba tunakuwa na kipengele kinachohitaji tuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo itatoa haki kwa pande zote mbili, si CCM si upinzani, wote wawe na haki sawa kwenye tume hiyo. Ngome yetu inahitaji mwenyekiti ambaye atakayekuwa tayari kuongoza mapambano ya kudai katiba mpya kuelekea uchaguzi mkuu, ili kupata tume huru na haki ya uchaguzi, ili kuhakikisha haki inatendeka kwa pande zote shindani. Na hili si jambo la bara tu. Kule Zanzibar sasa hivi kuna zoezi la uandikishaji linaendelea ambalo kimsingi limegubikwa na sintofahamu nyingi sana. Na haya yote tutarembesha rembesha, lakini hoja ya msingi ni tunahitaji tume huru ya uchaguzi kwa pande zote, Zanzibar, Tanzania visiwani na Tanzania bara. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana wenzangu, hasa upande wa Zanzibar. Tunajua kule CCM hawana chao kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, na sisi kama chama cha siasa tuko tayari kuunda serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo katika mchakato wa kuwa tayari kuunda serikali, sisi chama chetu ndio chama kinachotoa fursa kwa vijana wengi na ndio chama kinachosemekana kuwa sekretarieti yake ya uongozi taifa ndio ina vijana wengi kuliko chama kingine chochote.
Kwa vijana wa Zanzibar wajiandae. Tunapoenda kuunda serikali Zanzibar, tunategemea itakuwa ni serikali shirikishi ambayo itahusisha vijana wengi ili waweze kuonyesha talenti zao na kudisplay vipawa vyao vya uongozi. Na uwepo wa tume huru ndiyo siasa za hoja, sio vitisho. Endapo nitapata nafasi ya kuteuliwa kuwa mgombea, tutakwenda kuwaeleza wajumbe ni namna gani bora mimi kama kiongozi wa ngome tutalifanya hili kushirikiana na wao kwa kipindi chote cha miaka 5 cha uwenyekiti wangu. Kama nilivyosema, tutakwenda kwa wajumbe, tutawaeleza ni tunataka tume huru ya namna gani, tutaipata vipi, kama tutakwenda kuwashirikisha vijana na kuwaeleza sisi kama chama tunatamani tuwe na ngome, tunatamani kuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia maslahi ya pande zote zinazoshiriki.